Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika pilau nzuri ya kuchambuka. Makinika nami hadi tamati. Utachemsha nyama yako. Nimetumia nyama ya mbuzi nusu kilo. Utaweka maji na chumvi na uache nyama itokote mpaka iwe laini. Na ikiwa tayari, weka pembeni na ufanye pilau yako. Katika sufuria utaweka mafuta. Nimetumia mafuta ya olive oil, nikaweka takribani vijiko 4 ama 5 vya kula, lakini unaweza kutumia mafuta yoyote. Na kisha weka kitunguu maji kimoja kikubwa kilichokatwa na ukaange mpaka kikianza kugeuka rangi. Kisha utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja kijiko kimoja cha kula na ukoroge. Na kisha utaweka pilipili boga ya kijani kiasi na viazi vitatu vya kiasi vilivyokatwa kama hivi na ukoroge kiasi cha dakika 2. Fuatilia na dawa za pilau za kuchanganya ambazo ni bizari, mdalasini wa kijiti, karafuu, pilipili manga na iliki nzima na ukoroge kiasi cha dakika 1. Na kisha utaweka tomato kubwa iliyokatwa na ukoroge vizuri kwa dakika 2 ama 3 hivi. Alafu utaweka nyama yako ya mbuzi uliyoichemsha hapo mwanzoni na utanyunyiza na chumvi kiasi na uchanganye kila kitu na ufunike kwa dakika 3. Kisha utaweka supu ya nyama glasi 1.5 na nikaongeza na glasi 1 ya maji ya kawaida ambayo itakuwa nimeweka glasi 2.5 na ukoroge kiasi na ufunike na uache maji yachemke. Na mwishowe kabisa utaweka glasi 1.5 ya mchele uliooshwa vizuri na ukoroge na ufunike na uache pilau ipikike mpaka maji yatakapoanza kauka. Maji yatakapoanza kukauka utafungua na utakoroga polepole na kisha funika pilau yako na uache maji yakauke kabisa. Hakikisha umepunguza moto ili pilau isishike chini ya sufuria. Na pilau yako iko tayari, ichanganye vizuri na uandae kwa sahani. Na pilau yangu ya nyama iko tayari. Andaa kwa sahani na salad na pilipili yako na ndizi na enjoy pilau yako. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa nataka kuona recipe zingine za kupika pilau, yani biriani, wali wa samaki na pilau, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes. Na ikiwa na maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram, Snapchat kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.